Kabo shalabazanda makataria bazikatulabazanda. Unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili kuinuliwa Bwana. Wewe ni Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu wa baraka. Wewe Bwana ni wewe, wewe Bwana.
Bwana ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, wewe Bwana ni wewe, wewe Bwana.
ni wewe Bwana,
Ni wewe umenishindania, ni wewe, hakuna mwingine, ni wewe,
Bwana ni wewe,
wewe, ni wewe, pokea sifa, ni wewe, wewe Bwana, wewe Bwana,
Bwana, ni
wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana, wewe Bwana,
ni wewe
ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Inua mikono yako tumwambie Bwana asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako Bwana, asante kwa ulinzi wako Bwana, asante kwa ukuu wako Bwana, asante kwa makusudi yako Bwana. Ninakutukuza Bwana kwa kunifanya mshindi, nakutukuza Bwana kwa kunifanya mshindi. Utukuzwe Baba wa mbinguni, uinuliwe Mungu wa baraka, upewe sifa Bwana katika jina la Yesu. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani aliye kama wewe Mfalme? Nani aliye kama wewe mtakatifu? Ni nani aliye kama wewe kimbilio? Baba ninakutukuza, Baba ninakutukuza, Baba ninakutukuza, Baba ninakutukuza, Baba ninakuinua, Baba ninakuinua, Baba ninakuhimidi, Baba ninakuhimidi. Nasema unastahili, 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 nasema unastahili. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wa baraka, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Amen. Sogea viti vya mbele, umebarikiwa sana katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia wewe tena siku ya leo katika jina la Yesu. Tumebarikiwa sana kuwa pamoja na wewe katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu katika jina la Yesu. Tujaze viti za mbele tafadhali, tafadhali tukae viti vya mbele katika jina la Yesu. Tunaongea kuhusu ukosefu wa elimu ya kweli ya Mungu, ndiyo shida kubwa tuliyo nayo katika maisha ya waumini ama muumini. Shida kubwa ya muumini ni ukosefu wa elimu ya kweli ya Mungu. Hiyo ndio shida ya muumini. Shida si kuamini kwake, shida si vipawa alivyo navyo, shida sio nini. Shida ni kwamba anakosa elimu ya kweli. Maana wale ambao tunaona wanatapeliwa si wenye dhambi, ni watu ambao wameokoka. Hizi sarakasi zote ambao tunaona watu wanafanyiwa ni watu ambao wameokoka. Sasa unapaswa kujiuliza, kwa nini ameokoka na watu wanafanikiwa kumtapeli, wanafanikiwa kumfanyia vitu ambazo si sawa? Sababu kubwa ni kwamba huyu Mkristo anakosa elimu ya kweli peke yake. Hiyo ndio shida hii ambayo unaona inatatiza dunia, hii ambayo unaona inatatiza mpaka hapa kwetu Kenya, utapeli ambao ni mwingi. Kwa jina la Bwana watu wanatapeliwa, watu wanauziwa mafuta, watu wanauziwa vitu mingi, mambo mengi. Hii yote shida ni ukosefu tu wa elimu ya kweli ya kiungu. Hakuna shida ingine, hakuna kitu ingine.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanamwamini Yesu, wanamfuata Yesu, wanakubaliana na Yesu, lakini shida wanakosa elimu ya kweli. Maana hata ukiwa umeokoka, ukikosa elimu ya kweli, na kuambia shetani atakuchezea. Bwana Yesu asifiwe. Shetani atafanya nini? Shetani atakuchezea vile ambavyo anataka. Na tunapaswa tuelewe ya kwamba tangia pale mwanzo, hiyo ndio ilikuwa advantage ambayo shetani alichukua kwa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu alikuwa na elimu, lakini hakukuwa nayo elimu ya kweli, na hapo ndio shida ikaingia. That's why tuko na watu wameokoka bado wanahangaika. Tuko na watu wameokoka umaskini unawakalia mbaya. Tuko na watu wameokoka mambo inawaendea vibaya. Si kwa sababu hawajaokoka wataenda mbinguni na mambo iko sawa na wanamfuata Mungu. Shida ni kwamba ukikosa elimu ya kweli ya Mungu, basi shetani atakuchezea vile anataka, shetani atakupeleka vile anataka, na hutajua ni gani ndio ipi. Na nilisema pia shida kubwa, ukosefu wa elimu ya kweli ya Mungu utakusababisha mtu yote akikuja kwa jina la Yesu utamwamini. Mtu yeyote akikuja kwa jina la Yesu utamwamini. Hiyo ndio shida ingine kubwa tuko nayo. Mtu yeyote tu akiweka mkutano aseme tu tunahubiri Yesu, utamwamini, utaamini kila kitu. Utaamini kila kitu, na utaamini mtu yote amebeba kitabu nyeusi, utamwamini. Hiyo ndio shida kubwa. Ukosefu wa elimu ya kweli utakusababisha kuyumbishwa yumbishwa. Tuko na wapendwa wengi wameokoka, wanaamini Mungu na wanamfuata, lakini wanayumbishwa yumbishwa sana. Wanayumbishwa yumbishwa, wanapeperushwa sana na wameokoka. Kupeperushwa, utakosa kupeperushwa kama karatasi, utapeperushwa ikiwa utakosa elimu ya kweli ya Mungu. Na kuambia shetani atakuzungusha, atakuzungusha. Leo tuko na mtu mpaka wa leo amekaa kanisani miaka mingi na mpaka wa leo hajawahi pata kanisa nzuri. Leo hako hapa, kesho ako pale, kesho ako pale, anaenda kwa ile kanisa, anakaa siku chache, anasema hapa si pazuri, anatoka anaenda. Utazungushwa na shetani ikiwa utakosa elimu ya kweli ya Mungu, na kuambia shetani atakuchezea, shetani atakuhangaisha, shetani atakutesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukosefu wa elimu ya kweli ya Mungu, hiyo ndiyo shida tuliyo nayo kwa believers. That's the only problem ambayo tuko nayo. Hakuna shida ingine, hakuna shida ingine. Watu wanauziwa chumvi, wananunua na wameokoka na wanaamini Yesu na wako na mabibilia na wako na Bible. Ni sawa. Watu wanauziwa sijui nini, watu wanauziwa sijui nini, watu wanauziwa sijui nini kanisani na wanachukua na wananunua. Watu wanaambiwa mambo mengi, watu wanapewa maunabii ambayo hata hakuna unabii ndani yake, ni ukora mtupu wa kupata pesa, na inafanya kazi. Sababu ni moja, ni kwa sababu hawana elimu ya kweli. Leo watu wanadanganywa peupe, watu wanadanganywa peupe na vitu ambavyo wanadanganywa navyo kabisa. Hata unasema hii, hata uhitaji kiroho ndio ujue ni uongo. Hii tu unahitaji your common sense na ujue huyu mtu tu ni utapeli ananifanyia hapa. Lakini kwa nini inafaulu? Kwa sababu ya ukosefu wa elimu ya kweli. Na leo nimekuja kukuambia jambo moja la maana ambao unaweza ukajifanyia mwaka huu ni kuhakikisha unapata elimu ya kweli. Hiyo ni jambo moja ya maana, utakuwa unafanya maana sana katika maisha yako ya kiroho. Miaka nenda miaka rudi, watu wamepigania kuomba masaa mengi. Kama sasa mahali tuko sasa, ndio utaona maposters kwa mitandao, kila kitu sasa ni 21 days of prayer and fasting, prayer and fasting, Daniel prayer and fasting, Esther prayer and fasting. Maombi imejaa mengi sana hii mwezi, mingi, kila mtu anatangaza maombi. Watu wanafanya vizuri kwa maombi, na si vibaya, hiyo ni mzuri, lakini shida wanafanya vizuri kwa maombi, lakini ni waombaji ambao wanakosa elimu ya kweli ya Mungu.
Hakuna kitu mbaya kama kukuwa muombaji ambaye hana elimu ya kweli ya Mungu. Hakuna kitu mbaya kama mtu ukuwe mwimbaji asiyekuwa na elimu ya kweli ya Mungu. Hakuna kitu mbaya kama hiyo. Watu wanafanya bidii huduma zao zifanye vizuri. Watu wanafanya bidii maombi yao iongezeke. Watu wanafanya bidii ya kufunga, watu wanafanya bidii. Hizo vitu zote sio mbaya, ni nzuri, lakini kitu kimoja cha kwanza, hauwezi anza kujenga nyumba kutokea juu, lazima uanze kujenga kutokea chini. Kila mara kwa maisha yako lazima ujifunze kuangalia vitu ambavyo ni vya msingi. Lazima ujifunze kujiangalia na kusema ni wapi nastahili kuanzia, ni nini hii ya maana ambayo napaswa kushughulika nayo, ni nini hii ya maana ambayo ndiyo napaswa kufanya. Na tunaanza kujenga nyumba kwa kujenga msingi. Hatuanzi kwa kujenga juu, tunaanzia kwa msingi. Na msingi mzuri ambao nitakuambia ni kukuwa na elimu ya kweli ya Mungu. Hiyo ndiyo msingi. Alafu juu yake jenga masaa mengi yenye unataka kuomba juu, jenga kipawa chako juu, fanya hizo zote. Tunataka ukuwe muombaji aliye na elimu ya kweli. Tunataka ukuwe mtu wa imani aliye na elimu ya kweli. Tunataka ukuwe mwimbaji aliye na elimu ya kweli. Tunataka ukuwe mhubiri aliye na elimu ya kweli. Tunataka ukuwe mwanakwaya aliye na elimu ya kweli. Tunataka ukuwe kiongozi aliye na elimu ya kweli. Tunataka ukuwe mshirika aliye na elimu ya kweli. Kile tunaangalia ni wewe kukuwa na elimu ya kweli. Kile cha maana sana ambacho tunaangalia ni wewe kukuwa na elimu ya kweli. Na mimi nimekuja kusema pigana kabisa, fanya bidii ukuwe na elimu ya kweli. Ukuwe na nini? Upate elimu ya kweli. Hapana pigania sana kuomba masaa mengi, na si vibaya, lakini pigania kwanza kwa kwanza kwanza, tunaanzia kwanza ukuwe na elimu ya kweli. Hebu tusome kitabu hiki cha Genesis, Mwanzo 2:15. Mwanzo 2:15 inasema Bwana Mungu akamchukua huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ili ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, nataka tushike vile anasema. Akamwagiza huyo mtu akasema, matunda. Akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Utafanya nini? Utafanya nini? Utakufa. Sasa Mungu amepea mwanadamu, amemuelimisha. Kwa hivyo kenye kitamsababisha mwanadamu kuishi na kuendelea vizuri katika bustani mwa Edeni ni kwa kufuata elimu ambayo Mungu amemuelimisha kuhusu mahali amemweka. Maana kila mahali Mungu anakuweka, anakuelimisha. Maana kenye kitakuweka pale ni vile Mungu amesema. Kenye kitakufanyia maisha kukuwa rahisi, kenye kitafanya maisha yako iwe sawa ni vile Mungu alikuelimisha. Ishi na hiyo elimu, fuata hiyo elimu, kuwa na hiyo elimu, hiyo itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuanza huduma, Mungu alinitokezea kwa maono, na kuna mambo ambayo aliniambia. Kulikuwa na ugumu sana, sikukuwa mwepesi wa kuanza huduma, sikupenda kabisa, nilikwama na nikakwama mpaka wakati kumbe hata umefika, lakini bado sijaanza. Ilibidi Mungu anitokezee Akanielimisha, nikashika hiyo, nikaanza huduma, na mpaka wa leo vile Mungu aliniambia nasimama na hiyo. Mpaka wa leo vile aliniambia ndio nianze huduma, mimi huwa nasimama na hiyo. Kuanzia siku hiyo mpaka siku ya leo, wengi wamekuja wakaongea sawa, nikasema Mungu hakusema hivyo. Wengi walikuja wakasema sawa, lakini nikikumbuka vile Mungu alisema ni tofauti na vile wanasema. Kila mara Mungu akisha nena na wewe, kila mara Mungu akisha kuelimisha, adui atakuja na elimu ya uongo ili ya kutoe kwa vile Mungu alisema. Ni vizuri kushikilia vile Mungu amesema, ni vizuri kukatalia vile Mungu alisema, ni vizuri kusimama kwa vile Mungu alisema na ukatane na vile watu wengine wanasema katika jina la Yesu. Mimi nilikwama vile Mungu alinielimisha kuhusiana na huduma, akaniambia hivi na hivi. Mimi nimeshika hiyo mpaka siku ya leo, na hiyo ndio imenisimamisha. Wengi walikuja wakasema sitaweza, nikasema hiyo ni yenu, sikuambiwa hivyo. Katalia kwa ukweli wa neno la Mungu. Elimu ya uongo imekuja, elimu ya uongo imejaa. Kama hautajua elimu ya kweli, nataka nikuambie adui yuko tayari kukupoteza. Shida kubwa ya waumini tuliyo nayo ni ukosefu wa elimu ya ukweli. Ndio inasababisha manabii wa uongo wanafanya vizuri, ndio inasababisha wahubiri matapeli wanaendelea kufanya vizuri na wanaendelea kusimama na wanaendelea kujigamba. Ni kwa sababu wale ambao wanaongelesha hawana elimu ya ukweli. Enda mahali watu wako na elimu ya ukweli, nabii wa uongo hatafanya vizuri. Enda kwa watu ambao wameelimika na wako na elimu ya ukweli, wahubiri matapeli hawatafanya vizuri. Lakini kwa nini wanafanya vizuri? Kwa nini wanaendelea na wanafanya vizuri? Kwa sababu hata wenye wanafanyiwa hawana nini? Elimu ya kweli. Sasa tunaona vile ambavyo Mungu amemwelimisha mwanadamu, na hiyo ndio itakayomsaidia kukaa katika bustani wa Edeni. Kenye Mungu amemwambia ndio itamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mpendwa, chochote Mungu atawahi kukuambia juu ya biashara yako, katalia hiyo. Usiwahi toka kwa hiyo maneno, kwa sababu kila kitu Mungu akikupatia, anakupatia maneno, anakuambia, anakupea instructions, na vile Mungu amekuambia ndio itakusababisha kukaa siku zote mahali amekuweka. Aha. Vile Mungu atakuambia juu ya biashara yako ndio itasababisha utakaa na hiyo biashara, na ndio itasababisha hiyo biashara iendelee vizuri. Maana kila mahali Mungu atakuchukua akuweke, atakupatia instructions. Kenye kitakusababisha kukaa hapo siku zote ni instructions zenye alikupatia. Ukitoka nje ya hizo, wewe unapotea. Si tumesikia vile Mungu amemwambia mwanadamu, matunda ya mti ya mitini ya bustani mwaweza mkala, sawa, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msifanye nini? Msiule, maana mtakufa. Hivyo ndivyo Mungu amesema. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu amesema. Hebu tuangalie, baada ya elimu ya kweli kuachiliwa, hata ufalme wa giza inaachilia pia elimu yake. Lazima tukue waangalifu sana. Mstari wa 3 inasema, Genesis chapter 3, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, akamwambia mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Eti hivi ndivyo alivyosema Mungu. Anamuuliza mwanamke, hivi ndivyo Mungu alisema? Bwana Yesu asifiwe. Naamini ya kwamba mwaka huu utasimama na umjibu shetani, umwambie Mungu hakusema hivyo.
Sijui kama uko tayari kusimama na kukatana na elimu ya uongo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui kama mwaka uko tayari kusema sitadanganywa. Sijui kama uko tayari mwaka huu kusema mafuta sitanunua, kitambaa sitanunua, maji sitanunua, chumvi sitanunua, chochote unauza sitanunua. Eti hivi ndivyo Mungu alisema. Shetani alikuja na swali. Sijui kama uko tayari mwaka huu kujibu shetani maswali yake. Sijui kama uko tayari kumwambia shetani la hasha, hakusema hivyo, maana ndani ya shetani hakuna ukweli hata kidogo. Na uhitaji kusikiliza sentensi ya shetani amalize ndio ujue kama ni ukweli ama ni uongo. Tayari hata kabla hajaanza unapaswa kumwambia ni uongo. Maana Bible nasema wala ndani mwake hakuna nini? Ukweli. Maana amekuwa muongo tangia mwanzo. Ilikuwa kwa supermarket moja, jamaa mwingine akaniona akaniambia, namhubiri Injili, namhubiri mzuri, namhubiri Mungu, namhubiri Mungu. Nikamwambia mimi sihubiri Mungu. Nikamwambia mnahubiri neno la Mungu. Nahubiri neno. Akaniongelesha, nikamwambia namba 1, tungoje kwanza. Unahubiri maandiko? Unahubiri Biblia? Akaniambia mimi sihubiri Biblia, nahubiri Mungu. Nikamwambia tusiendelee kuongea zaidi ya hapo, tuache kupotezeana muda. Tosha, wewe endelea kuhubiri Mungu, acha mimi niendelee kuhubiri neno la Mungu. Na ikaishia hivyo. Kwa sababu yeye ni wa imani tofauti na imani nilionayo. Sasa nikasema tutapotezeania muda ya nini? Kenye unafanya si kenye nafanya, hakuna mahali tutaenda. Wewe unahubiri gani? Then kila mtu akae kwa yake. Sitahubiri vile yako iko, nahubiri vile yangu nimepata. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunabishania nini? Maana nafasi ya kubishana hakuna. Shetani akakuja akamwambia mwanamke ache, eti hivi ndivyo Mungu alisema. Mpaka siku ya leo hivi ndio shetani anaambia mwanamke. Na unajua mwanamke ni mimi na wewe. Mwanamke ndiye bibi harusi. Mwanamke ni nani? Bibi harusi. Mwanamke ndiyo kanisa. Mwanamke ndiye kanisa. Na ni nani anakujia mwanamke? Ye shetani hakumwendea mwanaume. Shetani amwendei Yesu. Anaenda kufanya nini kule? Anajua Yesu ndiye kweli yenyewe. Anajua Yesu ndiyo neno lenyewe. Kwa hivyo shetani hakumwendea mwanaume, alimwendea mwanamke. Maana mwanaume ndiye aliyempatia mwanamke elimu ya Mungu. Mwanaume ndiye aliyemwambia mwanamke hivi ndivyo Mungu amesema. Yesu Kristo aliacha utukufu wake akaja duniani kutuambia vile Mungu amesema. Kwa hivyo mimi na wewe ndiye mwanamke, mimi na wewe ndiye bibi harusi. Kanisa la Yesu ndiye mwanamke. Kwa hivyo shetani aliendea nani? Shetani ameendea kanisa. Shetani ameendea kanisa, anauliza kanisa, hivi ndivyo Mungu alisema aje, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mungu alisema aje? Shetani amesema Mungu alisema msile matunda ya miti yote ya bustani. Mungu hakutumia miti, Mungu alitumia mti. Mungu hakusema msile yote. Bwana asifiwe sana. Alisema aje? Matunda ya mti wa bustani. Alisema matunda ya kila mti. Matunda ya kila mti. Hii ndio elimu ya kweli. Tunaongea kuhusu shida ya believers ni ukosefu wa elimu ya kweli. Wengine hata wahitaji kuombewa, wengine hata wahitaji mashauri, wanahitaji warudi wapate elimu ya kweli ya Mungu. Hiyo imetosha. Eti maandiko nasema matunda ya kila mti wa bustani.
Matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Kwa hivyo matunda ya mti wa kila bustani waliambiwa mwaweza mkakula. Shetani alikuja akamwambiaje Mungu? Mungu alisema msile matunda ya miti yote ya bustani. Mungu alisema matunda ya miti yote ya kila miti ya bustani mwaweza kula. Shetani amekuja ameleta opposite. Sema elimu ya uongo. Uangamivu wa mwanadamu ambaye ameokoka ni ukosefu wa elimu ya ukweli, sio ukosefu wa maombi. Hatuwezi sema ni ukosefu wa imani, maana si anamwamini Yesu. Hatuwezi sema ni mtoto wa shetani, hapana, ni wana wa Mungu. Shida kubwa wapendwa, ni ukosefu wa elimu ya kweli. Hiyo ndio inaangamiza mwanadamu. Shetani akaona mwanadamu hata yeye afanye nini, hajui kabisa. Hebu tuendelee tena tumsikilize. Tumeona version ya nani? Ya shetani. Kwa hivyo kuhusiana na mambo ya Mungu, versions ziko ngapi? Tatu. Ziko ngapi? Ziko ngapi? Tatu. Nilikufunza kuhusu mambo matatu. We have a fake prophet, a false prophet and a true prophet. Mambo ni matatu kuhusiana na neno la Mungu. Tuko na neno la kweli, na tuko na neno ambayo ni fake, na tuko na neno ambalo linatoka kwa vinywa vya manabii wa uongo. Mambo hayo matatu lazima ukae ukijua. Ama kwa kifupi, kuhusiana na neno la Mungu, ilipo neno linalotoka kwa kinywa cha nani? Cha Mungu. Maandiko yanasema mwanadamu hataishi kwa mikate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Maandiko yanasema kwamba ya ulimwengu yatapita, lakini maneno yangu hayatapita. Kwa hiyo kuna neno, kuna maneno ambayo Mungu anafanya nini? Anaongea. Namba 2, kuna maneno ambayo shetani anaongea, na pia kuna maneno ambayo mwanadamu anaongea. Kila mara unaposikiliza Injili, aidha inatoka kwa hizo vitu vitatu. Kila mara unaposikiliza elimu, aidha inatoka kwa hizo vitu vitatu. Aidha imetoka kwa Mungu, aidha imetoka kwa shetani, aidha imetoka kwa wanadamu. Ya kwanza tumesikia vile Mungu alisema. Ya pili tunasikia vile shetani anasema. Ya tatu tusikie version ya mwanadamu. Maana kuna version ya Mungu, kuna version ya shetani na kuna version ya mwanadamu. Lazima ujue injili unayopokea inatoka wapi. Kuna maneno mabaya shetani ameongea hapo. Iko maneno mabaya shetani ameongea hapo. Wewe unangojea kusikia mtu akihubiri vibaya, hautawahi sikia. Hiyo ni uongo. Yesu alisema manabii wa uongo watakuja, na watakuja wakiongea kwa ajili yangu, watakuja wawaambie mimi ni Kristo. Wewe unakuja unangojea mtu akwambie Yesu si Kristo, hiyo utangoja sana. Hawakuji wakiongea vibaya, wanakuja wakiwa wametwist ile injili, hayuko vile ilikuwako. Kama utakuwa na injili ya kweli, elimu ya ukweli, itakuwa vigumu kwa wewe kujua hii imetoka kwa mwanadamu ama inatoka kwa shetani. Maana kenye kinaendelea kuhubiriwa saa hii dunia hii, aidha imetoka kwa Mungu, aidha imetoka kwa shetani, aidha imetoka kwa wanadamu. Ndio wanafanya na kuongea vile wanataka. Kama Kenya tuko na mhubiri vile anaongea kuhusu ndoa, anaongea maakili zake, hiyo si Bible. Anaongea akili yake tu vile anataka. Lakini ukikaa chini umsikilize vizuri, unasema hakuna vitu kama hizi. Hauwezi ukasimama mbele ya watu ukasema watu wanaitwa Monica hawezi wakaolewa, hiyo jina iolewagi. Hiyo ni vitu yako bwana, hiyo ni akili yako, hakuna kitu kama hiyo. Wewe unafikiria ni wangapi dunia nzima wanaitwa hiyo jina na wako kwa ndoa? Hizo tu ni reasoning zako mwenyewe. There is nothing like that. Ati hii jina huwa iolewi. It's not about name bwana. Unajua watu wenye wanawekaga hizi nywele hawakagi na ndoa. Hizo zote hapana bwana. Hiyo tu ni vile wewe unawaza na maybe kulingana na background ya kwenu. Bwana asifiwe. Yeah, kuna wahubiri ukiwasikiliza Na nimesema kuna mmoja Kenya ana vile ana deal na ndoa. Hapana. Hiyo hapana. Hakuna vitu kama hiyo. Because hana scriptures za kusupport Kenya anasema. Na hiyo injili si ya shetani, hiyo ni mawazo yake vile yeye anaona vitu iko. Na ni vizuri wakati mhubiri anaongea kulingana na vile yeye anaona vitu hii. Na wakati ni shetani anaongea, ni vizuri kuwe careful. Bwana asifiwe. Tumeona version ya Mungu, kuna version ya nani mwingine? Ya shetani. Sasa tuone version ya nani? Ya mwanadamu. Mwaka huu ni wewe, itajalisha wewe ni version gani utasikiliza. Maana shetani ana interpret kivyake, mwanadamu pia ana interpret kivyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Niliona mwingine akisema nitawaonyesha vile ambavyo tarumbeta italia. Yaani unaona huyu jamaa alikaa usiku tu akachora vitu zake na akili yake. Hiyo hata si shetani, hiyo ni yeye mwenyewe. Na anapiga, na anapiga. Let me show you how the trumpet. Kuna vitu vingine tu itafanya kazi kwa hao watu wenye wanakusikiliza hapo peke yake, kwa sababu hao ndio hawana ukweli. Kwa wengine haitafanya kazi. Ati wacha niwaonyeshe vile tarumbeta siku ya mwisho itafanya nini? Hakuna vitu kama hiyo, hapana, hapana. Hakuna kitu kama hiyo. Peleka huko. Peleka huko. Bwana asifiwe. Najaribu kuelezea kwamba wanadamu pia watakuja na version yao. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu pia watakuja na version yao. Haleluya. So mwaka huu tafadhali kuwe mwangalifu sana na hiyo vitu. Hebu sasa tusikie baada ya shetani kuongea version yake, mwanadamu alisemaje? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani. Kulingana na hii Biblia yangu ya Kiswahili, Mungu hakusema miti, alisema kila mti. Alisema kila mti, na mwanamke anasema miti. Mungu alisema kila mti. Kila mti, sio kila miti, kila mti. Na mwanamke ameweka miti, tayari analeta version tofauti ya bustani, twaweza kula. Lakini matunda ya mti ulio katikati. Kuna mahali ulisikia Mungu akisema katikati? Kuna mahali Mungu alisema katikati? So tunaona hii ni version ya nani? Hii ni version ya mwanadamu. Matunda ya mti ulio katikati ya bustani, Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkakufa. Mungu hakusema hivyo. Mungu hakusema hivyo. Mungu hakusema katikati, matunda ya mti wa katikati. Mungu hakusema msiguse. Mungu hakusema msije mkakufa. Mungu hakusema hivyo. Mungu alisema aje? Turudi verses number 16. Biblia inasema hivi, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hivyo vile Mungu amesema, vile shetani amesema, vile mwanadamu amesema, zote zinatofautiana. Na hapa sasa ndiyo shida ya mwanadamu ambaye ameokoka iko. Na hapa sasa ndiyo shida ya believers iko. Hapa ndiyo shida ya wamama wameokoka iko. Hapa ndiyo shida ya baadhi ya wazee wameokoka iko. Hapa ndiyo shida ya baadhi ya watu wameokoka iko. Ni kwamba hawana elimu ya ukweli. Sasa kama una elimu ya ukweli, ni either uko na elimu ya shetani vile ameinterpret Biblia, ama uko na elimu ya mwanadamu vile ameinterpret Biblia. Mambo ni hivi, mambo ni hivi. Maana shetani kwa mtu ameokoka atakuja kwa Biblia, atakuja kwa Biblia. Alimjaribu Yesu na nini? Na Biblia. Alimwambia imeandikwa. Ni ile alipatilia Yesu, anajua vile imeandikwa. Kanisa, ninaomba na ninasema hapa, tafadhalini tutafuteni injili ya ukweli.
Taka kukuwa na elimu ya ukweli. Hii inaleta swali la kujiuliza, ni elimu gani uko nayo? Ni elimu gani uko nayo? Wewe hakuna mtu atakukujia na vitu ambayo ni ya kimungu na umwambie hapana, hii si sawa. Kuna mtu aliandikia msichana wangu, because watu wanapenda kujua wakikuja in the name of Mungu ameniambia, Mungu ameniambia ataweza watu. Ni ngumu sana kuweza watu wengine. Akaandika barua mrefu, akaandika barua mrefu, akaandika barua mrefu, akaambia Roho ameniambia hivi, Roho ameniambia hivi, Roho ameniambia hivi, Roho ameniambia hivi. Uzuri msichana wangu aliyesema, hii ni uongo mtupu. Nikapatana na hiyo karatasi, nikaisoma, nikaleta msichana wangu, nikamwambia kuja hapa. Hii yote ni nini? Hii yote ni uongo mtupu. Hii yote ni uongo mtupu. Msichana wangu ananiambia, nilijua tu ni uongo hiyo. Nikasema, wow, good. Wewe mtu akija kuambia Mungu ameniambia, unaweza mrudisha? Hilo ndio swali. Unaweza mpinga? Unaweza mkataza? Unaweza mwambia we wacha. Mimi kuna mhubiri niliwahi nyamazisha. Kuna mhubiri niliwahi nyamazisha. Na mhubiri niliwahi mpata mahali. Nilipoingia akaanza kuongea ongeza. Nikamwambia, hey, excuse me. Mimi sio wale wajinga wa kuweza na Roho anasema mimi sio wa kuwezwa na hiyo. Niko na Roho. So hauwezi tumia hiyo kuniambia vitu vya uongo ndio nikubaliane na wewe. Maana unajua watu wengi wanatumia hiyo. Unajua kwa hii kanisa mtu akikukujia na jina pastor ameniambia, unajua unakubaliana naye haraka kwa sababu anakuambia pastor amesema. Bwana Yesu asifiwe. Ili mambo yako ikubalike. Unapaswa kuelewa pia watu ni wajanja, wanakuja wakikwambia Mungu ameniambia. Sio kila mtu akija kukwambia Mungu ameniambia inafaa ukue umpatie nafasi. Hapana, siku hizi pia watu ni werevu. Bwana asifiwe. Unajua ninaangalia makanisa mengine mtu anasema can I prophesy? My sister, let me prophesy to you. Unaona tu na unaona tu kabisa hapa wewe unafanya tu kora mtupu wewe kwenda. Hata unasikia Kenya anamprofesaia mpaka unashindwa na hii vitu ilitoka wapi? Hii vitu mnafanya aje? Na watu wanafurahi na watu wanapiga makofi. Mwaka huu kitu ya maana nataka ufanye kwa line ya mambo ya kiroho, tafutana na elimu ya ukweli. Hiyo tosha. Sihitaji kukuambia mambo mengi, unahitaji tu kukuwa na elimu ya ukweli. Hiyo imetosha. Hiyo imetosha. Kuna watu wanataka kwenda Germany, wanataka kwenda France. Ni nini huwa wanafanya? Kitu kimoja tu wanafanyaga, soma lugha ya Germany. Hiyo lugha peke yake soma, then enda. Hakuna shida hiyo vitu vingine. Ukishajua lugha yao utajua mambo haya mengine. Soma tu lugha ya Germany kama unataka enda Germany. Kama unataka enda France, soma hiyo French. Alafu enda. Mambo iko sawa. Hivyo ndivyo nitakwambia, kuwa na elimu ya ukweli. Tosha, tosha, hakuna mambo mengi, tosha. Hiyo peke yake itakusaidia kuishi vizuri, itakusaidia kufanya vitu vizuri. Wakati shetani atakuja na elimu yake, utakataa. Wakati wanadamu watakuja na elimu yao, utakataa. Nasema shida kubwa ya muumini ni ukosefu wa elimu ya ukweli. Simama juu kwa miguu yako. Shida sio kutokuomba. Shida sio nini? Kutokuomba. Shida si sijui nini na shida si zozote. Shida ni ukosefu wa nini? Wa elimu ya Mungu. Hiyo peke yake ndio inatuma shetani anafanya vile anataka. Nataka niamini mwaka huu elimu ya Mungu ya kweli iingie kwa wingi ndani mwako. Na ndio maana nazidi kukukaribisha asubuhi hapa kwa Morning Glory, nikufunze hii elimu ya kweli, ukuwe nayo, itakusimamisha kwa jina la Yesu. Inua mikono yako tumwambie Bwana, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakutukuza, ninakuinua, ninakuhimidi Bwana, ninakupa sifa Bwana, ninasema wewe ni mwema, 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 ninasema wewe ni mwema. Ninapokea neno lako, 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 ninapokea neno lako kwa jina la Yesu, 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 ninapokea neno lako kwa jina la Yesu. Ninakutukuza Bwana na ninakuinua Bwana kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kuamini, sema amen. Patie Yesu makofi mazuri. Nimeshukuru sana kuanza pamoja na wewe mwaka mpya katika ibada hizi zetu za asubuhi, ambayo ni kipindi cha kuelimishwa na neno la Mungu. Tumebarikiwa sana kuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu, na vile tumeanza mwaka hivi, tusonge mbele pamoja, na ninaamini ya kwamba makubwa yanaenda kutendeka katika maisha yako. Mtazamaji wangu, nimeshukuru pia kwa wewe ambao umeungana na sisi popote ulipo, nasema karibu sana katika jina la Yesu, na nichukue nafasi kukumbusha kwamba share video hii ili ukaweze kukua baraka kwa wengine katika jina la Yesu. Natumai unazidi kuona matatizo tulio nao makanisani ni kwa sababu ya waumini wanakosa elimu ya kweli ambayo ni ya Mungu. Hiyo ndio inasababisha wahubiri wa uongo na matapeli na wale wahubiri ambao ni bandia wanaendelea kukua na wanaendelea kuongezeka. Lakini ukweli, elimu ya ukweli ukiwa nayo hautadanganywa na vitu vingine ukifanywa ambao si sawa, utakatana nayo. Mungu akubariki sana. Naitwa Apostle Pm Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center, a fellowship where everybody is served. Nakutakia mwaka mpya wa mafanikio, ufanikiwe katika mambo yako yote. Amen, amen, amen. Shika sadaka zako, tutoe sadaka zako. Azimia mwaka huu ya kwamba nyumbani mwa Bwana sita.